Katika michezo 27 iliyopita Yanga bwana ameshinda michezo 21. Kagera ameshinda michezo 4. 21 ongeza 4 inakuwa ngapi?
21 ongeza 4.
25 hiyo. Na michezo miwili ni sare. Kwa hiyo Yanga anamuonea Kagera Sugar kweli kweli. Michezo 27 kashinda 21, Kagera kashinda michezo 4, sare michezo miwili. Lakini ukiangalia hapo hapo katika michezo mitano iliyopita ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Yanga kashinda michezo 4 dhidi ya Kagera na kapata sare moja, na hiyo sare ilikuwa ya 3-3 kama tunakumbuka. Na ilikuwa ni mwezi wa pili tarehe 17 2021, kabla Yanga haijakuwa hii Yanga hii.
Awesu aliupiga mwingi hiyo siku.
Tunakumbuka ile Awesu yuko Kagera. Tokea Awesu yuko Kagera katoka akaenda Azam, katoka akaenda KMC. Kagera hajamfunga Yanga katika mchezo wowote. Kwa hiyo hiyo ni katika ile historia. Lakini katika sasa katika michezo mitano ya hapa karibuni Yanga kashinda michezo yake yote, wakati Kagera Sugar amesare mchezo mmoja, akishinda mchezo mmoja, amepasuka michezo mitatu katika mechi tano za mwisho. Kwa unaweza ukaona jinsi gani ambavyo pia Kagera hawako vizuri. Lakini pia sasa tuangalie current performance ya kinachoendelea kati ya hizi timu mbili katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Kagera yeye kacheza michezo yake 13 mpaka hivi sasa, na Yanga akicheza michezo yake 11. Kwa hiyo anaenda sasa kupunguza viporo ili akae sawa, ili sasa wakimalizana ndio uingie raundi ya 15 ile. Na katika michezo hiyo Kagera wao wamefunga goli 8 tu katika michezo 13, goli 8. Lakini Yanga wao wamefunga goli 31. Unaweza kuona hapo unakutana na forward moja iko hatari kweli kweli, lakini wengine bado wanajitafuta, bado wako butu.
Yeah.
Lakini katika magoli ya kuruhusu, Kagera ameruhusu goli 16 wakati Yanga akiruhusu goli 6 tu. Ona tofauti nyingine hiyo. Umefunga goli 31, umeruhusu goli 6. Unaweza kuona jinsi gani ambavyo Yanga offensive wako vizuri, defensive wako vizuri pia. Kwa Kagera offensive wako hovyo, defensive wako hovyo pia, kwa sababu umefunga goli 8.
Yeah.
Umeruhusu goli 16. Yaani magoli uliofunga mara mbili yake ndio ulioruhusu. Kwa hiyo kupata kushinda mechi inakuwa ngumu sana, japo wanashinda. Lakini katika michezo yao 13 Kagera wameshinda michezo mitatu tu. Sawa eh?
Tatu tu.
Mitatu tu, wakati Yanga akishinda michezo yake 10, asilimia 91 michezo yake ameshinda. Kagera amesare michezo minne. Yanga amesare, hana sare yote, na ndio timu pekee Tanzania ambayo haijapata sare mpaka hivi sasa. Ni aidha kupasue au mpasue.
Yeah.
Na amepasuka mchezo mmoja tu, wakati Kagera akipasuka michezo 6. Na huu mchezo tunakumbuka dhidi ya Ihefu ambao ulipasuka ya Yanga.
Yeah.
Lakini katika eneo lingine, wastani wa magoli kwa mchezo, Yanga katika michezo yake ana wastani wa goli 2.8 ambao ukiapproximate ni kama goli 3 kwa mchezo, wakati Kagera ana wastani wa goli 0.62 ambayo ni sawasawa na goli 1 ukiapproximate ile, ukiround up, tunakumbuka hesabu zile.
Ndio.
Lakini kwenye kupoteza Yanga ana wastani wa kuruhusu goli 0.55, unaweza kusema ni kama goli 1, wakati
Ndio.
Nusu goli.
ye nusu goli, wakati Kagera Sugar yeye ana wastani wa kuruhusu goli 1.23 kwa mchezo. Kwa wastani huu ninavyoongea mpaka sasa Kagera amesharuhusu goli. Kwa wastani huu mpaka hivi tunavyoongea, sawa mchezo hujatokea, lakini kwa wastani unasema tayari Kagera amesharuhusu goli kwa jinsi ya takwimu zinavyoongea hapa. Na tukiangalia katika michezo yao, michezo 8 ya Kagera imetoa magoli 2 over 1.5, na michezo 8 pia ya Yanga imetoa hivyo. Michezo mitatu ya Kagera imetoa goli 3 na michezo 7 ya Yanga imetoa goli 3. Mchezo mmoja tu wa Kagera umetoa zaidi ya goli 4 over 3.5. Michezo mitano ya Yanga imetoa zaidi ya goli 4. Kagera katika michezo yao yote hakuna mchezo uliotoa goli 5, wakati Yanga wana mechi 5 zilizotoa goli 5. Na katika michezo ambayo timu zote zimefanikiwa kufunga goli ni michezo minne kwa Kagera na michezo minne kwa Yanga. Lakini clean sheet kwa Yanga sasa ziko 7, wakati kwa Kagera ziko 3 katika michezo 13. Kwa michezo 10 yote wameconcede magoli, wakati Yanga katika michezo yake 11 michezo 7 hajaruhusu goli na michezo minne ameruhusu goli.
Takwimu ziko nyingi sana na tunaweza tukachukua muda mwingi, lakini nimegusa vitu vile muhimu.
Ndio. Umegusagusa tu ili tupate picha.
Yes. Na kama kawaida yangu narudi rasmi kwa wazee wangu wa maokoto. Ehe, mchezo wa leo jamani, kama nilivyotoka kuongea, magoli yapo.
Yeah.
Magoli yapo. Kwa hiyo mimi hii bwana nampa Yanga na goli 2.
Sports Arena.